Napenda kuwakumbusha umuhimu wa mkutano huu kwa ajili ya kuboresha elimu yetu nchini, hususani elimu na mafunzo ya walimu kwa ngazi zote. Wote tunatambua tendo la ujifunzaji haliwezi kutokea kama hakuna mwalimu. Huenda likatokea, mazingira pia yanafundisha, lakini kwa asilimia kubwa tendo la ujifunzaji linatokea endapo kuna mwalimu. Na sisi tulioko humu ndani ndio tuna jukumu la kuandaa walimu mahiri ambao watawezesha tendo hilo kutokea. Na nyie mnafahamu nchi imepitia mageuzi makubwa ambayo yamelenga kuboresha elimu ya ualimu. Kwa hiyo ninataraji katika majadiliano mtakayoyafanya hapa, mtajadiliana kwa kina namna ya kuboresha ubora wa mafunzo yetu. Tunajua mtaala ulioandaliwa na TETI unaelekeza namna ya kufundisha, lakini ni jambo moja kuwa na mtaala na ni jambo lingine kuutekeleza mtaala ule jinsi inavyotakiwa. Na tayari tumeshaanza utekelezaji wa mtaala huo. Ninaamini katika kikao hiki mtajadili nini tunakiona katika utekelezaji wa mtaala huo. Tunaona kuna maeneo ya maboresho, kuna eneo la kupunguza, kuna eneo la kutafuta tu ubunifu mpya, kwa sababu mtaala ni kama ni guide. Lakini je, kuna ubunifu mwingine unaweza ukaongezwa katika ufundishaji ili tuweze kupata elimu bora ya mafunzo ya ualimu. Kwa hiyo ninaamini kikao hiki kitaleta majibu katika masuala ambayo tumekuwa tunajiuliza wakati tunaandaa mtaala, tunaandaa sera. Lakini sasa kwa sababu mmeshaingia katika utekelezaji, mnaweza mkatoa changamoto zilizopo na namna ya kutatua zile changamoto ambazo zinaonekana katika utekelezaji wa mtaala huo. Kwa hiyo ni wasihi sana, tayari tumeshayaishi maisha hayo kwa miezi mitano sita hivi, kwa hiyo tayari tuna uzoefu ambao tumeshaupata katika utekelezaji huo. Tulete namna ya kuboresha kile ambacho tunaona ni changamoto. Mtadiscuss changamoto, lakini ningetamani kupata matokeo ya kikao hiki ambayo yanaleta utatuzi wa changamoto hizo. Kwa hiyo niwaombe sana tufanye hivyo katika kikao hiki.